Serikali, kwa maana serikali kwa ujumla kwanza, kianza kuzungumzia serikali kabla sija kwenye mkoa, serikali imeliona hili, na juzi tuliona mganga mkuu wa taifa alitoa maelekezo kwa watumishi wote wa afya kwamba ni marufuku kutumia simu kuchati kwa maeneo ya kazi. Hilo lilikuwa mojawapo ni agizo ambalo lilitolewa na serikali kuhakikisha maadili haya ambayo yanajumuisha hawa watumishi wa afya kudili na masuala ya kuchati wakati wa kazi. Tayari maelekezo yamekwisha tolewa na mganga mkuu wa serikali ambaye amelipigia marufuku hilo. Lakini kimkoa tunafuatilia, kwa maana tuna mganga mkuu wa mkoa ambaye huwa anapita kukagua kwenye hospitali zetu na vituo vya afya, lakini mkuu wa watumishi mkoa kwa maana ya rasi huwa anafanya vikao vya mara kwa mara na wao watumishi wa afya na kuwakumbusha hili. Kwa hiyo swala la kuchati na maadili, labda kuwajibu vibaya wagonjwa, kimkoa tunalikabili kwa njia hiyo. Swali la pili, wataalamu wa afya kutoa dawa, kupeleka dawa madukani kwao. Kimkoa sisi ili tunalitambua na tunafanya medicine audit kila kota, kila baada ya kota. Lakini tumejitahidi kwenye vituo vyetu vya afya ambavyo vyenye kutunza mabohari ya dawa, tumeweka kamera. Hizi kamera zimesaidia, na kama mlisikia wenyewe waandishi mnajua, kwenye hospitali yetu ya mkoa tuliwahi kumkamata mtumishi mmoja ameiba vifaa tiba na tumempeleka kwenye vyombo vya sheria. Lakini pia hizi medicine audit ambazo zinafanyika kila kota zinasaidia sana kuona kama kweli dawa au vifaa tiba ambavyo vipo kwenye mahospitali yetu na vituo vyetu vya afya vinatumika kama ipasavyo, na kama kuna upotevu wote huwa tunafuatilia, na mtumishi yote akibainika huwa tunampeleka kwenye vyombo vya dola. Maafisa ugani wanapata elimu sahihi, na sisi tunapotembelea kukagua miradi tunatoa elimu, lakini wakurugenzi wa halmashauri wanakaa na maafisa ugani wao huko waliko ili kuwasisitiza kwamba ni lazima wakikaa na wakulima waweze kuwapa elimu ya matumizi ya mbolea, upandaji, mbegu zipi na hali kadhalika. Kwa hiyo tunajitahidi kimkoa, ukizingatia kwamba mkoa wetu njia kuu ya uchumi ya Watanzania mkoani kwetu ni kilimo, kwa maafisa ugani wana kazi kubwa, na tunahakikisha sisi hawakae ofisini. Kila siku tunawakumbusha ili kusudi waweze kwenda huko kwa wakulima. Wizara ya Elimu, mmomonyoko wa maadili, wanafunzi kuandika matusi kwenye mitihani. Walimu, na mimi nirudie, zamani tulikuwa tunasema ualimu ni wito, walimu ni wazazi. Kwa hiyo mimi niseme walimu wanafanya kazi kubwa, na tabia hii ilianza kujitokeza sana huko nyuma. Lakini ndugu mwandishi, nikwambie mkoani kwetu sisi hatujawa na mwanafunzi yote ambaye ameandika matusi kwenye mtihani. Kwa hiyo niseme nawapongeza sana walimu wa mkoani kwangu kwa kazi nzuri walioifanya, lakini pia na watoto. Sisi kama serikali ya mkoa na serikali za wilaya tunatembelea mashule na tunaongea na watoto hawa na tunawaeleza kama wana shida yoyote watuambie. Kwa hiyo hili linasaidia sana hata pengine kuwaondoa watoto kwenye mustakabali huo. Lakini ni waase wazazi, kwa sababu mtoto ana pande mbili, mtoto analelewa shuleni, lakini mtoto analelewa nyumbani. Kwa hiyo tusiwaachie walimu peke yake, na wazazi tuna wajibu mkubwa wa kuwatunza watoto wetu na kuwafundisha maadili na tabia njema, ili kusudi wakifika shuleni wanapokutana na mzazi au mlezi mwalimu, asiwe na kazi kubwa, aweze kumfanya mtoto huyu aweze kuelimika na kesho kuwa raia mwema kwenye nchi yetu. Soko la kimataifa. Ni kweli soko la kimataifa la Tunduma la mazao lilikuwa katika hali mbaya, lakini tuna mradi wa TACTIC ambao tayari kuna fedha ilikuja ya kuliboresha hilo soko, na tayari awamu ya kwanza tulipata fedha, tumeliboresha, lakini kwa kiwango ambacho hakijafikia malengo. Lakini pia tunasubiri awamu ya pili, fedha zikija tutaendelea kuliboresha hilo soko ili lifikie viwango vya kimataifa.
Asante sana.
Naam, naomba tuongeze makofi kwa wingi. Tunakushukuru kwa majibu mazuri sana. Naomba sasa nimkaribishe kwa ajili ya neno la shukrani mkurugenzi idara ya habari maelezo, ili aweze kutoa shukrani. Baadaye Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atatuahirishia shughuli yetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, viongozi wote mliopo hapa, kwanza kabisa ni kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Nape Nnauye, pia kwa niaba ya Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa, na pia kwa kuwa namwakilisha mkurugenzi na msemaji mkuu wa serikali, naomba nitoe pongezi sana kwa mkoa wa Songwe kwa mafanikio ambayo mmeeleza hapa. Ni imani yetu sasa wananchi wanajua Songwe kuna nini kama mkoa, lakini pia katika halmashauri zetu. Na tunawashukuru pia viongozi wakuu wa wilaya ambao wanasimamia huko katika wilaya ambapo ndani yake kuna halmashauri, tunawashukuru sana. Tunaomba swala la utoaji taarifa liendelee kuwa endelevu. Najua inawezekana kuna sehemu hakuna maafisa habari ambao wanawasaidia katika kuchakata taarifa mbalimbali, lakini tuone namna bora ambayo itaweza kufanya wananchi wapate taarifa, kwa sababu taarifa kwa mwananchi ni kama vile unavyoona mzunguko wa damu katika mwili au katika mnyama. Ukikata basi maisha pia hayaendi, na dunia ya sasa inaishi kwa taarifa. Unapokosa taarifa ni kama vile haupo duniani. Sasa wananchi wakikosa taarifa ni kama vile hawajui chochote kinachoendelea katika nchi yao, katika halmashauri, katika mkoa. Kwa hiyo niombe wakurugenzi wa halmashauri walioko, wakuu wa wilaya, kama wenye bahati ya kuwa na maafisa habari, basi watumieni hawa maafisa habari vizuri, waweze kuchakata ili taarifa ziende kwa wananchi kupitia vyombo vya habari. Lakini nisisitize pia kuwashirikisha waandishi wa habari ili waweze kutusaidia kufikisha taarifa hizi kwa umma. Umma unapata taarifa kwa wakati mmoja, tofauti na traditional way ile ya zamani tulikuwa tunapiga mbiu au unatembea nyumba kwa nyumba. Lakini kwa sasa dunia iko kwenye kiganja cha mkono. Tutumie vyombo vya habari, lakini pia maafisa wetu wa habari katika kuchakata taarifa. Lakini wakati una afisa habari inabidi pia ili afanye kazi vizuri awe na vitendea kazi. Ni waombe viongozi kwenye ofisi zenu wawe na vitendea kazi. Kama afisa habari yupo, basi hakikisha kwamba ana kamera, ana laptop kusudi afanye kazi sehemu yoyote alipo. Lakini pia dunia sasa hivi ili taarifa ziende lazima kuna kale kabando kale. Basi mtaona namna inawezekana ziko kwenye miongozo, lakini maafisa habari wanatumia sana hela yao ya mshahara kuweka bando kwa sababu anaomba lazima kazi iende. Sasa isipoenda rasi anaweza kuambia bwana sijaona vitu vikitokea. Kwa hiyo analazimika kutumia hata. Kwa hiyo ni muhimu pia tuwawekee vibajeti kama uwezo utakuwepo waweze kufanya kazi vizuri. Tuwape mazingira ya kufanya kazi vizuri, alafu sasa tuwasimamie tuone wanaposhindwa. Kwa hiyo niwashukuru sana tena kwa niaba ya uongozi wa wizara kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya, na tuwashukuru sana kwa kazi hii, na sisi tumepokelewa vizuri, tunaomba tuwashukuru na mturuhusu tuendelee na majukumu mengine. Nashukuru sana mkuu wa mkoa.
Asante sana, tushukuru kwa makofi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Nikuombe sasa uweze kutuhitimisha shughuli yetu ya siku ya leo kwa mafanikio makubwa. Karibu.
Rodney, mwakilishi wa msemaji mkuu wa serikali, nakushukuru sana na timu yako, na kama ulivyosema, sisi wote tuliopo hapa tuna wajibu wa kuzungumzia maendeleo ambayo serikali yetu ya awamu ya sita imeyaleta, na ninawaasa kila mtu kwa nafasi yake na mahala pake Ahakikishe kwamba maendeleo haya anayatangaza ili Watanzania wajue. Mheshimiwa Rais wetu amefanya mambo makubwa, analeta fedha nyingi sana. Na sisi kama viongozi wa serikali ya mkoa tuna wajibu wa kuzisimamia hizi fedha. Naipongeza sana timu yangu kuanzia rasi, wakuu wa wilaya na wakurugenzi pamoja na watendaji wote kuanzia sekretarieti ya mkoa mpaka huko kwenye halmashauri. Mnafanya kazi nzuri, tuendelee hivyo kuzisimamia hizi fedha. Mheshimiwa Rais wetu anafanya kazi nzuri. Lakini kabla sijafunga, naona nipende niseme kitu kingine kimoja. Napenda kuwaasa Watanzania wote, wawekezaji wenye mitaji, njooni Songwe muwekeze. Njooni Songwe muwekeze. Serikali ya mkoa wa Songwe tumeandaa mpango mkakati kama nilivyosema hapo awali. Tumeandaa eneo ambalo litakuwa ni Special Economic Zone, ambapo tumepima viwanja takriban 15 vya viwanda vikubwa heavy industry vinachukua karibuni hekta 30.8. Tuna viwanja 16 vya medium industry vina ekari 28.7, lakini tuna service industry tuna viwanja kama 16 inatumia ekari 23. Njoni mwekeze. Kampuni ya Ngwara, eneo la Ngwara kuna wachimbaji, kampuni ya uchimbaji ya Rare Earth Metal wilaya ya Songwe wamesaini mkataba wa uchimbaji. Tuna madini hapa, tuna rare earth metal, tuna dhahabu hapa. Kwenye rare earth metal kuna phosphates. Phosphate ndio raw material ya mbolea. Kiwanda chetu cha mbolea kiko Minjingu tu Arusha. Wawekezaji njooni, machimbo ya kwanza kuchimba Ngwara, wakianza ku extract madini ya phosphates, tunaweza kutengeneza kupata kiwanda cha mbolea hapa, tukasupply kwenye nyanda za juu kusini, lakini tukasupply mbolea pamoja na Malawi na Zambia. Lakini kuna madini ya fluoride, tunaweza kuwa na viwanda vya dawa za meno, tunachimba dhahabu, tunaweza kuchenjua dhahabu hapa. Kwa hiyo mimi ni waase, lakini DP World itakuwa inaendesha bandari. 70% ya mizigo inayotoka bandarini inapita hapa. Kwa hiyo tumeshafanya mazungumzo ya awali na bandari TPA, tumetoa karibuni ekari 2000 waje kuweka dry port hapa. Tuko kwenye mazungumzo ya awali ili kusudi mizigo itakayotoka bandarini inakuja, kunakuwa na dry port hapa ya kuweza kuisafirisha kirahisi kutoka hapa kwenda Malawi, kwenda Zambia na kwenda DRC. Kwa hiyo tuna opportunity kubwa ya kufanya biashara. Nimeona nitumie wasaa huu kuwaasa Watanzania wenye mitaji. Mheshimiwa Rais anataka Watanzania wawe wawekezaji wa ndani. Tuondokane na dhana kwamba wawekezaji lazima wawe watu kutoka nje. Nimeona niliseme hili kwa kuonyesha kwamba kuna opportunity kubwa mkoani Songwe ya kuja kuwekeza. Kwa hayo machache, narudia tena, Rodney na timu yako nawashukuruni sana. Sisi tutaendelea kumsemea Mheshimiwa Rais, amefanya kazi kubwa, na niseme nawashukuru sana, asanteni sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.